Mwaga maji katua. Jana mchana wakati unapiga ugali wako, Yanga ilikuwa inakamilisha tukio muhimu. Lilikuwa linakamilisha usajili wa beki wa kulia wa ASEC Mimosas Yao Attohoula, lakini Djuma Shabani ndo basi tena, hata kambini amezuiwa kuingia. Muda wote kibango cha thank you kitampata Djuma Shabani. Yao pia alikuwa kwenye rada ya Simba, lakini baadaye ilibadiligia na kumfuata beki wa zamani Duchu kutokana na kubana na idadi ya wachezaji wa kigeni. Star huyo alikuwa injini ya mashambulizi ya vigogo hao na mabingwa wa Ivory Coast. Alitua nchini usiku wa juzi na jana mchana alisaini Jangwani miaka 2 na kutambulishwa usiku. Leo atashuka kwenye matizi tayari kukutana na mziki wa mabosi wake mpya Miguel Gamondi. Pia Juma ngwa kilio. Kama kuna siku ngumu kwa Djuma Shabani tangu atue Tanzania, basi ni juzi na jana. Za ndani kabisa kutoka kwenye ofisi za tajiri wa Yanga katikati ya jiji ni kwamba aliangua kilio baada ya viongozi kumkazia kwamba lazima asepe. Kama ambavyo tunafahamu kuwa Yao ni mahususi kuchukua nafasi ya Soja Bemba ambao mwendo ameumaliza katika maisha ndani ya klabu hiyo. Juma licha ya kufikia kwa wakati nchini kuanza msimu mpya, amekutana na zuio la kutoingia kambini baada ya Yanga kujihakikishia kumnasa Yao ambaye amekuja kwa mapendekezo ya Gamondi. Kocha Gamondi amehitaji beki wa kulia anayejua kupandisha mashambulizi kwa kasi kisha kurudi kuzuia haraka wakati timu yake inapopoteza mpira, na Yanga kumwona mtu mwafaka ni Yao. Akiwa na ASEC, Yao amekuwa mpishi bora wa mabao kwa kupitia krosi zake maarufu kama kumwaga maji. Yao anakuwa star watatu wa ASEC Mimosas kutoa nchini akitanguliwa na Stephane Aziz Ki na Simba nao kumchukua winga Kramu Aubini kwenye usajili wa dirisha hili. Tayari Yanga imeshakamilisha sajili za mabeki Nickson Kibabage, Gift Fred, kiungo mshambuliaji Maxi Nzengeli na Jonas Mkude. Juma wakati wote kuanzia leo atapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu hiyo na huenda akatua TP Mazembe ya Lubumbashi, kwani Azam ilikuwa ikitajwa kumwania tayari imeshamfungia vioo na Simba hakuna nafasi. Mbali na kiwango chake kuchuja, lakini pia alikuwa akishutumiwa kuwa na matatizo ya nidhamu ndani ya klabu hiyo, hatua ambayo imechangia kusitishwa mkataba wake, na inadaiwa pia Gamondi amejiridhisha pia kwa kuzungumza na Nabi.